Unaweza ukawa ni mtu mzuri sana wa kuandaa ripoti au ni mtu mzuri sana wa kufanya assignment, lakini linakuja swala la kufanya referencing na citation ili hiyo kazi yako unayoifanya ikawa valid. Katika video hii ya leo nitaonyesha namna ya kutumia software kufanya references na kufanya citation. Kwa mfano, nataka nifanye citation ya hii paragraph kuonyesha kwamba haya maneno yamezungumzwa na mtu fulani kwenye kitabu fulani. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo software ambayo nitakuonyesha hapa kuidownload, kwa kutumia software hiyo naweza nika insert citation hapa. Kwa hiyo nitakuja kubonyeza references, nitakuja kubonyeza insert citation, nitakuja ku open hiyo software inaitwa ni Mendeley, kisha nitachagua kitabu ambacho nataka kukifanyaje, kukicite. Kwa mfano kitabu labda hiki hapa, nitakiclick kisha nitabonyeza cite. Kwa unaona imeweka nini citation, kwamba haya maneno yaliyozungumzwa hapa juu yamesemwa na huyu hapa, lakini si peke yake, yupo na wengine mwaka 2004. Kwa hii point hapa, point itakuwa ni valid kwa sababu inaonekana wewe ulisoma ukaelewa hicho kitabu kisha ukafanyaje, ukacite. Kwa hiyo citation inafanyika kwenye kila point, kila paragraph, kila point unayoelezea kuonyesha ile point imezungumzwa somewhere kwenye location ya kitabu fulani. So utaposition cursor pale ambapo unataka uweke citation, kisha utakuja kubonyeza references tena, insert citation, then open your software, then utachagua kitabu labda hiki hapa cha pili, then utabonyeza cite. Tayari itaweka hapa citation. Kwa hiyo utafanya hivyo hivyo kwenye zile sehemu zote ambazo unataka uzifanyie nini, uzifanyie citation. Labda hii hapa nitabonyeza cite, nikibonyeza tu cite hapa itaweka nini, citation. Alafu mwisho kabisa huku chini, baada ya kuweka citation humu mote, baada ya kuweka citation mote humu, mwisho kabisa kule chini naenda kuweka nini, naenda kuweka references. So na hapa nita cite, baada ya kufanya citations kama hizo, chini huku unakuja kuweka references. Kwa mimi mfano naifuta references, kisha nakuja kubonyeza hii hapa references, ina insert references. Umeona ime insert automatic, lakini unaona mwenyewe format ya references inavyotakiwa iwe, na hii ndio imekaa hivyo hivyo. Kwa hiyo ukitumia software ina automate vile vitabu ambavyo umevisoma inavi automate. So now tuangalie nini maana sasa ya hiyo citation na nini maana ya referencing, na utaidownload vipi hiyo software ambayo nimekuonyesha hapo kwa ajili ya kufanya citation na referencing. Ukija kuangalia citation, citation kwanza kabisa inafanyika katikati mwa maneno, katikati mwa sentensi, katikati mwa paragraph. Kwa hiyo citation inafanyika katikati mwa maongezi ambayo wewe unayafanya kwenye pointi zako mule unaweka citation, na inaonyesha kwamba kile ambacho kimezungumzwa mule kwenye hizo paragraph au hiyo sentensi kimezungumzwa na mtu fulani kwenye kitabu fulani. Kwa hiyo citation inakaa baina ya sentensi au paragraph au mwishoni mwa paragraph. Kwa hiyo process ya kwanza ya kufanya citation, kwanza utakuwa usome kitabu na uweze kukielewa. Soma kitabu na kukielewa. Kwa mfano kama ni kitabu hiki cha PDF nimekidownload, hichi kitabu natakiwa nikisome, nikielewe. Kisha fafanua ambacho umekielewa, inaitwa ni paraphrasing. Fafanua ulichokielewa. Kwa mfano mimi nimesoma hichi kitabu, nimekielewa, nataka nielezee pointi hii hapa. Kwa hiyo usiruhusiwi kucopy pointi, just kucopy alafu kuja kupaste kwenye assignment au kwenye ripoti yangu, kuja just kupaste hapa alafu na kuweka citation. Hicho kitu hakipendezi, inatakiwa wewe ufafanue kwa namna ulivyoelewa, ulivyoelewa nini hii paragraph. Hii paragraph wewe umeielewaje? Ulivyoielewa unakuja kuiandika hapa kwenye point kwamba jambo fulani hivi na hivi na hivi, alafu mwishoni unasema sasa hayo niliyozungumza hapa juu ni maneno ambayo umeya add value, yani ni maneno ambayo yamezungumzwa kwenye kitabu lakini umeongeza na ya kwako, lakini usitoke nje ya zile point zilizozungumzwa kwenye kitabu, alafu una cite, unaweka citation, kama nilivyokuonyesha. Utabonyeza insert citation, utachagua hicho kitabu, alafu citation itakuja kutakaa hapa. Kwa hiyo hairuhusiwi na wala haipendezi kucopy na kupaste maneno ambayo ni exactly Kutoka katika kitabu ukayapaste kwenye assignment au kwenye ripoti yako, inakuwa haipendezi. Bali nini, soma na elewa, kisha nenda kaandike kwa maneno yako ulichokielewa, alafu fanya citation. Kwa hiyo hatua namba 1, soma na elewa kitabu. Namba 2, fafanua ulichokielewa, yani paraphrasing. Kisha ukishasoma na kuelewa, then unaweza ukaiweka hiyo nini citation. Kwa hiyo usikopi na kupaste na wala hiyo citation huwekwa katikati au mwishoni mwa sentence au paragraph kama nilivyokuonyesha pale. Kwa hivyo hii software ukishakuwa umedownload utainstall kwenye kompyuta yako. Ukisha install, ngoja nikuonyeshe sasa namna ya kuweka hivyo vitabu. Na assume kwamba sasa hivi hii software nimeifanyaje, nimeiopen kama hivi baada ya kusha kuinstall. Nimesha download, nimesha install. Kinachofuata sasa na open. Nikisha open software yangu, nitakuja katika hii sehemu imeandikwa add, nitaibonyeza add, kisha nitalocate hivyo vitabu vyangu vipo wapi. Mimi vitabu vyangu vipo kwenye desktop. Kwenye desktop hapa kwenye directory inaitwa vitabu, alafu vitabu vyangu ni hivi hapa. Kwa hiyo nitaviselect vitabu vyangu vyote hivi hapa, nitaklik open. Unaona vitabu vyangu vyote vimekuwa added hivi hapa. Kwa hiyo sasa hakikisha vitabu umevisoma, kama tulivyosema, hakikisha umevisoma. Kwa hiyo nikitaka kufanya citation kwenye hii introduction yangu kwamba haya maneno yamezungumzwa na someone, kwa hiyo nitakuja kwenye insert citation, nita open kwa kupitia hiyo software, kisha nitakuja kuchagua hayo yamezungumzwa kwenye kitabu hiki hapa, kisha nitabonyeza cite. Umeona imeweka yenyewe automatic. Na pointi nyingine kule chini na zenyewe utafanya the same. Na hiyo katika hiyo pointi nitakuja kwenye references, nitakuja kwenye insert citation, nita open hii software, labda imezungumzwa na huyu, then nitabonyeza cite. Kwa hiyo utakuta citation inawekwa na yenyewe hapo. Kwa citation inafanyika baina ya sentensi au kwenye paragraph kuonyesha unachokisaiti kimezungumzwa na mtu mwingine. Twende sasa katika upande wa references. Kwa hiyo kwamba unaanza na citation kwanza, alafu chini ndo unakuja kuweka references. References maana yake ni kwamba references kwanza huwekwa mwishoni kabisa mwa document kule chini, ndio unaweka hizo references. Lakini usiweke reference ya kitabu ambacho hujasoma, haitakiwi, na ni mistake kubwa sana katika academic documents. Kitu ambacho hujasoma afu unakiwekea reference hairuhusiwi. Na hata hii software na yenyewe haitakukubalia wewe uweke reference ya kitu ambacho hujafanya nini, haujasoma. Kwa maana yake utakuja hapa kwenye references, uta insert nini hizo references. Kwa hiyo nikibonyeza hapa inazipachika, kwa hiyo yenyewe inaangalia vile ambavyo umecite huko juu, kile ambacho umekicite ndio kitakaa kule chini, kile ambacho hujacite kule chini hakiwezi kukaa kwenye references. Kile ambacho umecite peke yake ndio kitakuja kutokea huku chini. Kwa hivyo kuna namna tena ya kufanyia citation ya speech. Labda kwa mfano ukija katika dokumenti yetu hapa, labda hapa unataka useme kwamba hii paragraph au haya maneno yanapatikana kwenye speech fulani iliyozungumzwa labda pengine na mheshimiwa fulani, kama ni waziri, kama ni rais, kama ni mkubwa yoyote ambaye anajulikana, unataka useme haya maneno, pengine sometime unataka kufanya citation ya kitu ambacho hakipo kwenye kitabu chochote, ila kipo kwenye report fulani ambayo imeandikwa na shirika fulani, au ni maneno yaliyozungumzwa na fulani. Kwa maana yake unataka kufanya citation ya speech. Inaruhusiwa kufanya citation ya speech, lakini unaanza na paraphrasing, unaanza kuelezea, ukishamaliza kuelezea then una cite exactly maneno yaliyozungumzwa. Kwa speech, kwenye speech una cite exactly maneno yaliyozungumzwa yanakuwa kwenye quotation. Kwa kama ni haya, manake nitaanza na paraphrasing kuonyesha ni jambo gani nataka nilizungumzie, alafu kama haya maneno ndo yamezungumzwa na huyo mheshimiwa mfano, kama ni haya basi nawekea nini? Nawekea quotation kama hivi, nawekea quotation kama hivi, nawekea quotation kama hivi. Kwa hiyo haya ndio maneno ambayo ni exactly yamezungumzwa kwenye speech, Lakini lazima uyafafanue kidogo yalikuwa na maana gani. Utayafafanua huku juu kwenye paraphrasing, alafu naenda kushow maneno yenyewe ambayo ni haya. Kwa hiyo sasa zipo taratibu za kufata, sio kila neno atakalozungumza mtu ulifanyia citations, kwa sababu kila mmoja anazungumza. Sasa sio kila lenye kuzungumzwa unalifanyia citation, isipokuwa hiyo speech lazima iwe valid na lazima iwe imezungumzwa na mtu ambaye ni official, mtu ambaye ni official. Kwa speech lazima iwe imetolewa na mtu ambaye kwamba ni official, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, watu maarufu duniani ambao ni pengine ni wanasayansi mbalimbali ambao wamefanya research mbalimbali, kisha kuna baadhi ya vitu ambavyo wamezungumza kwenye vitabu havipo, ila wamezungumza katika speech zao. Kwa watu wa namna hiyo, watu maarufu, unaweza ukaweka kwa mfano kama mtengenezaji wa software ya mmiliki wa kampuni inayotengeneza software ya Windows, wanamuita Bill Gates. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye ni official, anajulikana. Kwa hiyo kama akizungumza speech ukaona kuna kipande kinakufaa wewe kuweka katika ripoti yako, kile kipande unachukua exactly yale maneno, lakini unaanzia na paraphrasing. Kwa hiyo lazima speech iwe imetolewa na mtu ambaye kwamba ni official, lakini hiyo speech iwe imehifadhiwa, lazima iwe recorded, ili kitafutwa ionekane hiyo speech, kama ni kwa njia ya video au kwa njia ya report, yani toka publication iliandaliwa au kwenye website ambayo ni official. Lakini lazima uanze na paraphrasing kisha uje uweke hiyo exact word. Kwa hivyo hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza ukafanya citation. Sasa hebu tuangalie hapa, nimeweka vitabu sasa kwenye hii software. Kuna website unaweza kusema repository au web portal. Repository ni website ambayo ina contents fulani ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kazi fulani. Zinaweza zikawa ni software, zinaweza zikawa ni research zilizofanyika. Kwa repository inakuwa na taarifa zenye kufanana za jambo fulani. Kwa mfano ukitaka kuangalia pengine matokeo ya wanafunzi wa form 6 yamekuwa installed kwenye repository katika website ya NACTE. Kwa hiyo ipo repository ambayo imeinstall hayo matokeo. Kwa repository ni information system ambayo inahifadhi contents fulani ambazo wewe unaweza kuzitumia zenye kufanana, au web portal. Web portal na yenyewe unaweza kupata vitabu. So unapofanya citation, unaweza kutumia kitabu au sometimes unaweza kutumia an article. Kuna article unaweza kuzitumia au publication nyinginezo unaweza kuzifanyia citation. Na sio kila kitabu unakifanyia referencing. Lazima kitabu kiwe kimekidhi vigezo. Moja ya kigezo cha kuweka citation kwenye kitabu, kitabu ni lazima kiwe na authors, wajulikane authors ni kina nani walioandika hicho kitabu, lakini kiwe na publication year, yani mwaka ambacho hicho kitabu kimekuwa published. Kwa mfano ukiangalia hapa nimeweka citation, umeona hawa wanaonekana hapa, huyu Hein ni nani? Ni author. Lakini kama authors ni wengi, basi kuna format ya kuweka hapa. Unaona ameandikwa hivi kwamba hawa authors wapo wengi, kwa imemwandika tu mmoja yule wa kwanza. Lakini publication year kwamba kimekuwa published mwaka 2000 na ngapi na 4. Na ukija kwenye references huku chini utakuja kuona hicho kitabu ambacho tumeki cite hapo juu kwamba lazima kionyeshe authors. Kwa mfano authors labda ndo hawa, authors ndo hawa, lakini publication here, lakini title, sorry, lakini kitabu, jina la kitabu mfano Introduction of Global Positioning System, lakini title ya nini ya hicho kitabu labda ni hii hapa, lakini paragraph au page number ambayo wewe umeicite mfano ndo hii, lakini repository name, hicho kitabu kimekuwa downloaded kutoka katika site gani? Unaona site ambayo imekuwa downloaded ni hii, imewekwa path ya ile URL. Kwa hiyo hii software ina yenyewe ni intelligent, inatambua, inaenda kukagua kile kitabu zile parts muhimu muhimu za references, inakagua parts muhimu muhimu za references, inaangalia year, inaangalia wale publisher wale publish, lakini kitabu kimeandikwa sehemu gani au nchi gani, lakini repository ambayo imekuwa uploaded, lakini wewe umecite page namba ngapi, lakini title ya kitabu, lakini pia jina la kitabu, lakini na authors ni kina nani. So kitabu kile kina uwezo wa kukagua na kuweza kuleta hapa. Kwa hiyo ili useme una cite au unaweka reference ya kitabu, kitabu lazima kiwe na hivyo vitu vyote. Lazima kiwe na authors, publication year, then location ambacho hicho kitabu kimekuwa published, lakini title, kitabu lazima kiwe na title. Lakini hii repository sio lazima sana ya hiyo web ambayo kitabu umedownload inakuwa sio lazima sana, lakini authors ni muhimu. Kwa hiyo ili uweze kusema nina cite kitabu au article au publication yoyote, ni lazima iwe na vitu hivyo ambavyo tumevitaja hapo, na kinyume na hapo wewe utakuwa umefanya citation ya document ambayo kwamba ni fake na haitakubalika kwenye kazi yako, haitakubalika kwenye kazi yako. Sasa kuna website ambazo unaweza ukazitumia kutafuta hizo document. Unaweza ukawa unaingia Google unatafuta vitabu lakini huvipati. Unatafuta vitabu huvipati, lakini zipo techniques zinazotumika kupata kitabu, na kuna vitabu ambavyo unavitafuta unakuta vitabu hivyo vinauzwa. Unakuta kitabu kinauzwa, lakini unaweza ukakipata free vile vile, kwa sababu kwenye internet kuna watu wengi wamekisoma kitabu hiko wamekiachia free. Lakini sehemu nyingine ukienda unakuta kinauzwa kama maisha ya kawaida yalivyo. Bidhaa unaweza ukaikuta sehemu inauzwa 100,000, lakini bidhaa hiyo hiyo ukienda sehemu nyingine wanakuuzia 40,000 tu. Na kule kwenye internet ni hivyo hivyo. Kitabu kuna sehemu wanakuambia shilingi 40,000 ulipie kwa dola, lakini hicho hicho ukienda katika sehemu nyingine unakuta mtu kakiweka free. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa wewe kupita kwenye zile repository ambazo zipo online au web portal kuhangaika kutafuta hicho kitabu kupata cha nini, cha free. Vipo free of course, vingi vinapatikana, inategemea unataka kitabu cha mwandishi gani na nini. Okay? So hapa nakuja kukuonyesha sasa namna ambavyo unaweza sasa ukafanyaje uka download vitabu kutoka katika repository mbalimbali ili ziweze kukusaidia wewe katika hiyo report ya Google. Imagine kwamba nimeshaifungua Google, nimeingia na nataka nitafute kitabu cha mwandishi mmoja hivi, author mmoja ambaye yeye amezungumzia masuala ya design and reality, design and reality. Nataka ni download hicho kitabu na hicho kitabu kinauzwa of course. Kwa zipo repository ambazo zinatumika. Ya kwanza unaweza kutumia PDF Drive, kwa utaandika hapa PDF what? PDF Drive. Utaifungua hii repository, utakuja kuifungua hii link ya kwanza. Kwa hiyo hapa utatafuta hivyo vitabu ambavyo unataka, lakini kwa mfano mimi na hiyo inacho kitabu kinaitwa Design and Reality. Kwa unaweza nikaandika hapa kwenye simu ya kusearch nikaandika Design and Reality. Kinachofuata naandika mbele yake nani, namwandika huyo author. Author ni anaitwa Richard, anaitwa Richard Hickey. Anaitwa Richard Hickey. By then na click hapa kuweza kutafuta. Kwa natafuta kwenye repository hiyo kuona kama kuona kuja kukuta sasa unaletewa vitabu vingi. Kuna kitabu hiki hapa kinaitwa Virtual Reality and Augmented. Sasa wewe utaangalia hicho kitabu ni kipi unachokitaka. Imagine nimekipata labda ni hiki, kwa nitakiselect, kisha kiselect nitabonyeza download. Nitabonyeza download, nitakuwa nimedownload hicho kitabu ambacho nimekitafuta. So utakuta hapa inaanza kufanyaje? Inaanza ku download. So you just need close. So utakuta hapa inaanza ku download hichi kitabu. So kuna hapo unaweza kuweka email yako, no problem, lakini baadaye utakuta kitabu kinakuwa downloaded. Hiyo ni site ya kwanza. Site nyingine unaweza kuitumia inaitwa Scholar. Hii ni ya Google, inaitwa Scholar. Google.scholar, Google dot scholar. Kwa nikiingia kwenye google.scholar nitaiclick google.scholar hii hapa, kisha nitaandika hilo jina la kitabu. Of course niandike hapa Design and Reality. Then namtaja mwandishi Richard Hickey.
Then na click enter. So nikisha click enter, unaona vitabu vingi vinakuja hapa. Kwa hiyo utachagua kitabu kile ambacho nakitaka. So nyingine inaitwa ni ResearchGate. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaandika ResearchGate, kisha nita click enter, nitakuja kubonyeza hii link ya kwanza, alafu nitaenda pale kwenye sehemu ile ya kusearch. Hapa usi join for free, so of course nitajoin na nini, alafu baadaye utaendelea na process nyingine za kutafuta hicho kitabu. So sehemu nyingine inaitwa unaweza kutumia Google Drive na nini. Sasa hizi process zote nilizoweka hapa ni ndefu. Wewe unachokifanya unakuja Google kwanza, unaandika design, jina la kitabu and reality, alafu Richard Hickey, Richard Hickey mbele yake sasa hapa unaweka nini? Unaweka repository name. Nasema hichi kitabu nataka nikitoe kutoka wapi? Kutoka labda pengine PDF drive, PDF drive. Naandika jina la repository, by then na click enter. Kwa hiyo unachokifanya hapo, wewe unaenda kwenye moja kwa moja kwenye ile link ambayo itaonyesha ni PDF drive kwa kuangalia zile address. So ukija kuangalia hii ni address inasomeka vingine yapo, na hii inasomeka ni vingine. Kwa tafuta ile ambayo imeandikwa PDF drive kama ulivyo search. Kwa ukipata matokeo ambayo sio ambayo umeyataka, unarudi unaandika tena, unaandika mpya, unaandika mpya. Richard Hickey, au unaweza kaandika tu hii PDF drive. Kwa ni hii hapa. Kuna nyingine hii hapa. So zote hizi ni PDF drive. Kuna hii, kuna hii PDF drive. So nikiklik nitapelekwa katika site hiyo ya PDF drive. Kwa ni hii hapa. So unaweza ukakidownload. Kwa hiyo unaandika jina la kitabu alafu unaandika repository name. Kwa mfano nataka nipate hichi kitabu kutoka Google Drive. Nipate Google Drive kama naweza nikakipata. Kwa hiyo kuna baadhi ya document kwenye site fulani kama hii Google Drive unaweza ukakikosa, ukaingia kwenye Scholar ukakikosa. Basi kama kikikosa unakuja kwenye repository nyingine kama hiyo Google Drive. Google Drive ni repository ambayo watu wana upload vitabu mbalimbali na document mbalimbali, alafu wana share. Yeyote anaweza akakiaccess akiwa na link ya ile repository ambayo ameitengeneza. Anaweza kai-access. So ukishafanya kuishare, maana yake Google anachokifanya wana index ile repository kwenye searching engine kwa sababu umeishare. Kwa hiyo pia unaweza kaitumia kuweza ku kuna nyingine inaitwa scholar.library. Nikija hapa go back. Of course nikija hapa kuna scholar.library inaitwa ni Scholar of course library. Hii ni site nyingine pia, scholar.library. Ni repository ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutafuta. Hii hapa Scholar Research Library. Kwa ukibonyeza na yenyewe ni mfano fulani kama wa website ambayo itakusaidia kuweza kudownload hivyo vitabu. Kwa ukisha download hivyo vitabu maana yake ni nini? Utafungua hiyo software ambayo utakuwa umedownload, utavisoma vitabu vyako, utakuja kwenye add, kisha utakuja kuviadd vitabu vyako, utaviselect, utabonyeza open. Bonyeza open, utakuwa umeviadd. Okay, so of course ina take time kufunguka, lakini ikifunguka nitakuonyesha. So hii software ukishakuwa umeinstall hii hapa, kuna namna kuintegrate, kwa sababu unaona hapa nikikuja kubonyeza citation, kwanza imeweka tabu kwenye Microsoft Word. Kuna tabu imeshawekewa. Ukifungua ya kwako hizi unaweza usizione. Kwa hizi lazima uziweke. Na ndio maana nikija kutaka kuweka citation, nikibonyeza insert citation inaitambua hiyo software. Kwa lazima uintegrate na Microsoft Word. Kuintegrate, ukisha install utakuja kwenye tools, then utasema install Microsoft Word plugin, lakini uwe kwenye connected kwenye internet, ita install. Ikisha install unakuja kwenye Microsoft Word una integrate sasa. Unakuja kwenye Microsoft Office pattern, unabonyeza Word option. Ukishabonyeza Word option, unakuja kwenye of course kwenye add-ins, kwenye add-ins unabonyeza add-ins. Ukishabonyeza hiyo add-ins, unakuja kuchagua Word add-ins hii hapo. Ukishachagua Word add-ins una click go. Unaona mimi tayari imeshaifanya nini? Imeshaisoma hii hapa.
Imeshaisoma hii hapa. Kwa na wewe utaikuta hapa automatically imeshaisoma. Kisha unakuja kubonyeza okay. So now ukija kwenye unaifunga Microsoft Word, unaifunga, unaifungua tena ili iweze kuapply hizo configurations. Ukishaifungua ukija kwenye references utaikuta sasa hii insert citation ya hiyo software ya Mendeley, na ukiklik italeta kwenye ile software kwa sababu umeshafanya integration, itaweza kuitambua.